Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juzi nilifanya kipindi cha kueleza kuhusu khilba ya Wamarekani inapokuja vita baina ya Israeli na mataifa ya Kiarabu, na hapa naongeza na hawa Wapesha Iran, kuwa baada ya Waamerika kuona kuwa katika vile vita vya Yom Kippur kuwa Wayahudi wanaelemewa, basi wakamtuma Henry Kissinger kuja kufanya ile wenyewe kita shuttle diplomacy, anakuja zungumza hapa, anazungumza Syria, anakuja zungumza Cairo, na hii ikapelekea Anwar Sadat ambaye vifaru vyake vilikuwa na vya Syria, vya Hafiz al-Assad wa Syria, vifaru vyao vilikuwa vinakwenda vizuri, vinashambulia vizuri. Sadat asimamishe. Na wakati ule Yugoslavia, wakati ule iko chini ya Field Marshal Joseph Tito, wao walikuwa wanachukua vifaru, wanavifanya service, wanavitia mafuta, wanavibeba, wanaviangusha Sinai. Askari wa Misri wanaingia, wanasonga mbele. Sasa kuna rafiki yangu mmoja mtaalamu sana katika mambo ya uhusiano wa kimataifa sana, si kidogo, kafanya kazi serikalini muda mrefu, kafanya kazi Umoja Mataifa Geneva, kafanya kazi Umoja Mataifa New York, na katika balozi nyingi tu. Kaniandikia kasema, Mohamed, mbona hukusema nini Henry Kissinger alimwambia Anwar Sadat kiasi ambacho Anwar Sadat aliamua kusimamisha vifaru vyake visiende mbele na kuwashinda Wayahudi? Kwa nini hukusema? Akanikumbusha katika ile kitabu The Road to Ramadan kuwa kulikuwa na nini, na mimi nikakumbuka. Akanambia Anwar Sadat alimwambia nani, Henry Kissinger alimwambia Sadat, sikiliza, hapa nilipofika panatosha, acheni. Sisi Amerika tutahakikisha kuwa Sinai yote mnarejeshewa, hamna haja kwenda mbele, na kama ukikaidi, Waamerika tutaingia kwenye vita hivi kuwasaidia Israel. Pale Sadat akafikiri kuna jambo zito, ndio akasimamisha vifaru vyake, ikawa jeshi la Misri halisongi mbele, na ikawa sasa Hafidh al-Assad kabakia peke yake kupambana na Israeli. Na kwa hakika sote tunajua nguvu ya Myahudi. Hafidh al-Assad, Syria peke yake haiwezi kupigana na Israel. Na haya ndo katokea, wakaenda kwa Camp David kafanya makubaliano, na kwa hakika Sinai yote ile ikarejeshwa kwa Misri. Lakini nini lilikuwa katika jeshi la Misri? Vijana katika jeshi la Misri waliojitolea kupambana na Mwisraeli kwa kiwango kile cha kuwa wangepata ushindi, wakasema Anwar Sadat sisi ametusaliti. Nini hukumu yake? Ikatoka fatwa, Anwar Sadat lazima auliwe. Hii ndiyo hukumu yake. Na sote tunajua nini kilimpata Anwar Sadat. Anwar Sadat aliuliwa na askari ndani ya jeshi lake lenyewe. Sasa penda wachambuzi wa kimataifa wanasema kuwa ameuliwa na askari wa siasa kali, Islamic Jihadi, kadha wa kadha, lakini kubwa ni kuwa Anwar Sadat aliuliwa kwa sababu unaposema wenyewe usaliti. Na nilikuwa nazungumza juzi na sahibu yangu mmoja, akanikumbusha akasema, huyu bwana ana maktaba kubwa sana Mombasa. Na akaniambia, Mohamed, ulipokuwa nyumbani kwangu uliona kitabu kile Autumn of Fury cha Mohamed Heikal. Kaeleza, ni kitabu mimi nimekisoma zamani, kaeleza yote haya ya Anwar Sadat, maisha yake na mpaka kufikia kule kuuliwa kwake. Sasa Tukija kwa sasa tukitizama vita vya Yom Kippur, Waamerika walikuwa wamekaa pembeni, anapigana Israeli pamoja na nchi za Kiarabu, Syria, Iraki, Jordan, Misri. Lakini hii sasa yeye Marekani kaingia pamoja na Israeli wanapigana na Irani. Irani ameombwa sulhu, amekataa, hataki sulhu, anataka kuendelea na vita mpaka ufike mwisho wake. Na kama nilivyokwisha kusema hapo nyuma ni kuwa wanachotaka kufanya Irani ni kuwa hivi vita vio vya mwisho, kweli nchi yao itaumia, lakini na Israeli vile vile watakiona cha moto. Na katika siku mbili tatu hizi kumekuwa na jambo ambalo halikuwepo. Kila ukifungua Al Jazeera sasa hivi unaona wanaonesha video za vipi Tel Aviv ilivyopigwa na inavyopigwa. Sasa hili si jambo dogo, na wanasema kuwa wenyewe Israeli wanajitahidi sana kuficha hali yao, lakini ukitazama zile video unaona kuwa hakika baada ya vita hivi Mashariki ya Kati haitakuwa ile Mashariki ya Kati tuliozoea. Marekani haitakuwa ile Marekani ambayo tumezoea, na zile nchi za kifalme pale katikati Mashariki ya Kati hazitakuwa nchi zile zilivyo kama zoea. Watatambua kuwa na vituo vya kijeshi katika nchi yao haviwahakikishii usalama. Sana sana imekuwa ni mzigo, ni kitu ambacho kwa wao kimewaletea madhara makubwa kuliko hiyo faida ambayo walitegemea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.